Sawa sawa. Basi mwalimu wa Kikristo ataingia juu. Dakika
Tano.
ni 5.
Huyu bwana tumemzoea. Lakini leo unakufa kabisa. Mumesikia akisoma Qur'ani ati wataambiwa waingie kwa pepo. Mumemsikia eh? Hebu chukulia Aswadi Kulamini hii ya juu.
Na
Mkweli mwaminifu ukurasa wa 204.
204. Haya.
Huyu bwana anasema tusome vitabu vyenu hivi tunasoma tu.
Inasema akamwita mwanamume
Mwalimu wangu, mwalimu leta nimtafutie kwa haraka. Nilikusaidia kupata hata nisaidie nilete. Patie ukurasa.
204. Ulikuwa umesema 204.
Haya, shika nitakusomea awamu ya pili ndio muda usiende.
Naam.
Sasa unasimamisha muda? Haya, simamisha. Anasema
Yaani anadhani unabahatisha.
sibahatishi.
Wewe keti chini. Keti wewe mtoto. Keti hapana.
Amesimamisha eh? 203 mpe hapo. Oh, ingieni kwa pepo. Pepo sawa. Soma hapo.
Pepo
Pepo mahali wanaenda hawa.
iko chini ya miguu ya kina mama.
Sasa huko mnaenda kufanya nini? Huko huko. Sio ile ukisikia Waislamu wanasema wanaenda pepo, sio huko, ni huku kwa miguu ya wakina mama hawa. Sasa akasema hivi, nilimsikia amesema uliulizwa swali nani ako na mamlaka?
Hiyo ni hatari.
Ametoa andiko Yesu ako na mamlaka mbinguni na dunia.
Na duniani.
Hebu muongezee ingine 17, kwanza muongezee ingine 17:3. Yohana muongezee ingine.
Hii hakuwa na
Alafu tuulize Muhammad, wewe unaweza kuwa na mamlaka?
huyu hakuwa ameona hiyo.
Kuna tofauti ya mamlaka na amri, mambo mawili tofauti.
Inasema hivi,
Tukufundisha hata Kiswahili, soma.
kama vile ulivyompa mamlaka juu ya wote wenye mwili.
Kama vile Yesu amepewa mamlaka juu ya wote wenye.
Wenye mwili mwalimu.
Hebu watu wote wako na mwili, inua mkono hapa. Sawa.
Kumbe ana mamlaka kwa
Haya, tumuulize Muhammad, wewe unaweza kuwa na mamlaka? 7:188 Qur'an.
Haya, wacha nisafiri hayo maandiko mwalimu.
Ungejibu swali tu. 7:188 Qur'ani, Suratul Araf.
Huko aliogopa kufika. Sema sina mamlaka.
Sema Muhammad. Ate Muhammad ana nini?
Sina mamlaka. Ana mamlaka na mamlaka.
Yesu ako na nini? Sasa wewe ukiangalia hawa watu wawili ni nani anafaa kufuatwa?
Bwana Yesu mwalimu
Hata ukitumia akili tu. Ni Yesu anafaa kufuata. Wewe ukija utamaliza. Sina mamlaka ya hebu maliza basi vile anasema.
anasema tumalize.
Si umalize.
Sema sina mamlaka ya kujipa nafuu wala kujiondolea madhara.
Au hawezi hata kujiponyesha hata homa. Sawa eh? Soma sasa 46 10:46. Muda wangu.
10:46 anapiga kelele.
Simamisha muda. Ni muda wangu shehe. Haya, Luka Marko 10:46. Wewe piga kelele tu uko na muda wako. Mimi nilikuwa nimetulia, sikupiga kelele.
10:46.
Hebu soma 40 50, soma 48.
10.
Marko 10:48.
Haya, inasema hivi mwalimu wangu.
Ama usome 50 chap chap kwa sababu ya muda.
10:48
Marko 10:50, soma 50.
inasema hivi mwalimu.
Twende.
Akatupa vazi lake,
Huyo ni kipofu Bartimayo akatupa vazi lake.
akaruka akamwendea Yesu. Yesu akajibu akamwambia, wataka nikufanyie nini?
Soma.
Yule kipofu akamwambia, mwalimu wangu, nataka nipate kuona.
Twende. Alafu Yesu akamwambia kipofu.
Yesu akamwambia, enenda zako, imani yako imekupanya.
Ukija hapo utuambie Muhammad alifanya miujiza gani ama aliwahi ponya mtu aina gani? Yoyote tu kwa Biblia. 11 81 Qur'an.
Wameficha Qur'an.
Unaficha mapema kwani chukua hata hiyo aya nyingine.
Anaona kuna hatari.
Yesu ako na mamlaka, ndio sababu aliponya kipofu, aliponya viwete. Muhammad hakuponya hata kipofu hawezi. 80 aya ya kwanza Qur'an.
Naisoma tu mwalimu.
Inasema hivi, alikuja mtume
Inasemaje? Alikunja mtume na paji.
pia akageuza uso,
Alikunja paji Mtume Muhammad akageuza uso.
kwa sababu alimjia kipofu,
Kwa hivyo kipofu alikujia Muhammad akafanyeje?
akakuja uso mwalimu,
Na kipofu alimjia Yesu akafanyeje?
akaponywa.
Sasa wewe utafuata nani? Hata saa hii tukikusanya vipofu wote tuseme Muhammad yako hapa na Yesu, unadhania wataendea nani? Wewe vipi? Hapa hapa Mathare tukusanyishe vipofu leo hapa.
Wakienda kwa Muhammad anawakujia hapa.
Tuwaambie Muhammad amesimama kwa ile kona na Yesu amesimama huko. Unadhania wataambia watu wapeleke wapi? Wewe vipi? Muhammad hawezi kusaidia wanadamu. Sawa eh? Na ndio unaona kaburi ya Muhammad inalindwa na askari kule Maka.
Naam mwalimu.
Yesu ukiingia kwa kaburi yake hakuna mtu. Alifufuka. Na anasema hako na kifunguo ya kuzimu. Kwa hiyo nimejibu swali mwenye mamlaka mbinguni na duniani, Mathayo 28 aya 18.
Inasema hivi.
Dakika moja nzuri tu inatosha kumbatiza huyu bwana. Soma hiyo.
Naam, acha nisome mwalimu.
Tupe vitu. Na ni nyingi na leo ulisema nisimamishiwe. Vipi?
Inasema Yesu akaja kwao akasema nao akawaambia, nimepewa mamlaka yote mbinguni na duniani.
Twende. Yesu tena. Wape na sasa Yesu akasema amepewa mamlaka. Mwenye kufuata ni nani?
Ni Bwana Yesu mwalimu.
Kwa sababu amepewa mamlaka yote mbinguni na wapi?
Na duniani mamlaka
Muhammad hajapewa nini? Kwa hiyo mwenye kufuata ni nani?
Bwana Yesu
Nadhania hiyo imeingia kwa akili vizuri.
kabisa.
Kama maji ni moto, baridi tutachemsha, tunaweza kukubatiza.
Mwalimu, 3:45 Qur'an.
Soma
Acha tukuongezee.
Suratul Imran.
Nasema muda ume.
Haya, wacha aje ulize swali.
Na yeye si mwenyekiti.
Haya, muda wako umeisha mwalimu. Sawa. Unataka tukuongezee dakika ngapi? Umelalamika sana.
Sijalalamika. Unajua
Nikupatie hiyo tano tu. Nikupatie hiyo tano.
Mimi nauliza swali kwanza.
Swali.
Swali ni dakika 2.
Haya, sawa, swali dakika 2.
Na hata hiyo ingine itakuja 5, sitaki nyongeza mimi.
Sawa sawa.
Kwa sababu huyu ndio alikuwa hajajiandaa.
Okay.
Na mimi nikamsaidia ili nimuonyeshe hilo andiko anataka kunani kusoma ndio hajaelewa.
Sawa sawa.
Maana Muislamu kwamba pepo iko chini ya mama, miguu ya mama yake ni kuwatii na mama. Bila kumtii mama hupati huko. Na ndio maana Biblia ikasema heshimu wazazi ili siku zako ziongezeke. Kwani siku zinakuwa hapa?
Haya, uliza swali yako.
Tosha, tosha, tosha. Sawa. Swali linakuja. Hiyo ndio maana ya tafsiri yake. Dakika 2 Alafu wewe naye angalia muda, maana hawa wanaona pale yule msomaji anapanga njama.
Vipi kijana?
Alafu huyu msomaji ni rafiki yangu na amejifunza mahadhara chini yangu.
Nataka watu waelewe hivyo, maana kuna wengine wanaona natupa maneno kwako wanadhani nakuchukia. Huyu rafiki yangu huyu.
Siku amekuja mara ya kwanza hivi ameinukia katika mimi nafundishana na yeye.
Lakini
Mpaka nikampa kanzu na kofia. Uongo?
ni kweli, lakini nikaepa.
Ubarikiwe sana.
Lakini nikaepa wewe sikiliza kwanza.
Haleluya. Subiri kwanza.
Nikaepa kuwa Muislamu.
Wacha niulize swali, wacha niulize swali.
Maana ukiwa Muislamu jikoni.
Hakuna shida. Hiyo ni imani yako. Mimi nawapenda. Hapa tulikuja kujifundisha. Sasa swali langu nisomee 9:39 Yohana.
Haya, 9:39 kitabu cha Yohana.
Yaani swali simple kama kumeza, yani glasi ya maji ama ice cream.
Haya.
Alafu majibu sasa utasikiliza.
9:36 inasema hivi. Basi mwana akiwa
Yohana 9:39.
lakini basi mwana akiwekwa huru mtakuwa huru kweli kweli.
Unasoma wapi?
9:39, sorry, nasoma 8. Samahani mwalimu. 9:39.
Muda wangu jua naenda.
Naye akajibu akasema, ni nani Bwana nipate kumwamini?
Kwa sababu huyu anasema Yesu kaponya kipofu.
Yesu akamwambia, umemwona, naye anayesema naye nawe ndiye.
Endelea.
Oh, inasema hivi.
Nilikuwa nafikiri imefika mwisho.
Nilikuwa nadhani umefika mwisho mwalimu. Inasema hivi, naye akajibu akasema, ni nani Bwana nipate kumwamini?
Ona narudia nyuma.
Yesu akamwambia, umemwona, Naye anayesema naye ndiye. Akasema, ni nani Bwana? Akamsujudia Yesu. Yesu akasema, mimi nimekuja ulimwenguni humu kwa hukumu, ili wao wasioona waone, nao wanaoona wawe vipofu.
Ndio. Sasa ikiwa Yesu kaja anakufanya uone alafu anakufanya kipofu. Ukija hapa sio swali, bado sijakuuliza unababaika nini? Mwenyekiti huyu anaanza ungesimamisha muda, maana huyu anaanza kuuliza kama
Sekunde 10 na ulikuwa ulize swali. Haya, uliza swali basi.
Haya, swali.
Hata umeongezewa dakika moja. Uliza swali.
Mbona unaongea sana wewe?
Umeongezewa dakika. Maana unalalamika.
Unajua mimi
Msomaji, wacha jamaa ulize swali. Sawa, uliza swali shehe basi. Nimechukua mic, uliza swali.
Unajua leo mimi ndo namaliza mkutano kwa mamlaka niliyopewa. Haya. Usije kutuambia sijui alifanya mengi Yesu hayakuandikwa. Nataka andiko. Wapi Yesu kama anajua yeye ndiye mwenye mamlaka? Siku gani atahukumu watu kwa mamlaka yake? Siku gani atahukumu watu kwa mamlaka yake?
Haya, dakika 3 kujibu swali hilo.
Yesu ameuliza swali Kama Yesu, yani ameelewa kabisa Yesu ako na mamlaka.
Na mwalimu. Ashaelewa.
Mahali hajaelewa ni kama kuna mahali Yesu aliwahi kusema ni siku gani?
Ni siku gani?
Sasa huyu anataka Biblia imjibu vile anavyotaka yeye.
Naam.
Mfano, hebu soma Mathayo 24:36 mfano tu.
Haya.
Anapiga makofi, anajua wacha kwanza nisafishe mahali utakuja.
24
36.
36.
Huyu bwana vipi? Najua tunajua njia zako. Soma hiyo.
Walakini habari ya siku ile na saa ile hakuna ajuaye,
Ehe. Habari ya siku ile ya kuja, saa ya kuja hakuna ajuae,
hata malaika walio mbinguni, wala mwana, ila Baba peke yake.
Twende. Ehe. Tulia. Yesu alipozungumza haya hiyo, Yesu angewaambia watu, mwalimu wangu, kama Yesu angewaambia watu nitakuja tarehe fulani na siku fulani, wewe unaona angekuwa na amani?
Naam mwalimu. La hasha.
Si watu wangemsumbua?
Kabisa.
Kwa hiyo Yesu alitumia akili, si kwamba Yesu hakujua eh?
Naam.
Yesu alikuwa anatumia akili. Kama saa hii. Saa hii tukianza kutangaza hapa Yesu atakuja tarehe fulani, atakuja Juni tarehe 7 mwaka wa 2019. Si unaona kila mtu ataanza kufanya jitihada.
Kabisa.
Ndio unaona imefichwa. Yesu katika ubinadamu wake hakutaka watu wajue, lakini haimaanishi Yesu hajui. Haimaanishi Yesu hajui. Na huyo anauliza, hebu nisomee 5:22 kwanza Yohana.
Haya.
Kwa hivyo si kwamba hajui yule atakayehukumu. Kwanza tuulize ni nani atahukumu? Kando na swala yake ya kama anajua siku ya kuhukumiwa. Kwanza ni nani atahukumu? Haya, 5:22 Yohana.
5:22 inasema hivi.
Inasema tena
tena Baba hamhukumu mtu yeyote,
Baba hawezi kumhukumu mtu yeyote, bali
bali amempa mwana hukumu yote.
Kwa hiyo nani atahukumu?
Bwana Yesu mwalimu.
Sawa eh?
Naam.
Huyu anatuuliza tufundishe ni siku kama Yesu anajua eh?
Naam.
Tayari Baba amesemaje? Ni nani atahukumu?
Ni mwana.
Sasa huyu anataka Yesu azungumze kibinadamu.
Naam.
Unaona eh? Na tayari Yesu anasema Baba akishuhudia, si hayo mambo ni ya ukweli Haya, Yohana 1.
kabisa. Yohana 1.
Wewe vipi?
Hapo anajua hiyo.
Hebu kwanza Yohana 1 Waebrania 1 ni wapi? Yohana 1:33. Yohana 5:32. 2.
5:32.
Yohana
Kitabu cha Yohana. Wacha tusikie vile anavyosema.
Twende.
Inasema hivi.
Twende.
Yuko mwingine anayenishuhudia.
Yesu anasema yuko mwingine anayenishuhudia,
nami najua ya kuwa ushuhuda wake anaonishuhudia ni kweli.
ni Kwa hivyo Baba anaposema ni Yesu atahukumu, ushuhuda huo ni ukweli.
Ni kweli.
Lakini Yesu hawezi kutangaza maana yuko katika hali ya umwanadamu.
Kabisa.
Kwani inataka atangazia watu ndio aanze kusumbuka? Ushuhuda wa Mungu tayari ni ukweli. Kwa hivyo huo ndio msingi tunausimamia. Ungekuja utuambie Muhammad, je, Anajua ama hajui? Kwa hivyo tayari Yesu ametujibu ya kwamba ushuhuda wa Baba ni wa ukweli, na Yesu angewatangazia wanadamu kwa sababu wangemsugua.
Sawa sawa mwalimu.
Asante.
Sawa sawa mwalimu. Sasa mada ya kesho.
Huyu hajajibu.
Hajajibu bado. Sawa. Sawa, sisha basi.
Usimdhulumu.
Kesho mfanye mpango hapa bwana wa kupanda. Sawa eh? Haya, asanteni sana, tunaendelea vizuri. Ndugu yangu, anza muda. Nilipouliza swali, huyu kaka ni mjanja sana na nampongeza kwa kuwa naona ameimprove. Lakini anasema amenijua. Sawa, utazidi kunijua. Niliuliza swali hili kwa sababu haiwezekani jaji mkuu anasema nitahukumu siku fulani kesi. Kwa mfano, tulikuwa na Supreme Court mambo ya uchaguzi, tukaambiwa na jaji aliyekuwepo siku fulani hukumu inapita. Ndio maana watu wa NTV, watu wa wapi wakaenda siku hiyo. Sasa huyu hata hajui siku gani. Kwa nini? 5:30 Yohana.
Haya, 5:30 Yohana anasema hivi, mimi siwezi kufanya neno mwenyewe, kama nisikiavyo ndivyo nihukumuvyo, na hukumu yangu ni ya haki.
Ndio Sasa unaona, sasa Yesu hukumu yake ni ya haki. 3:19 Qur'ani. Sasa sikiliza, hukumu yake ni ya haki. Anacheka. Unajua sasa dakika zangu za kumalizia, nikimaliza hapa uweke hiyo kitu hapa, mada imeisha. Muda ni wangu. Soma andiko.
Inasema bila shaka dini ya haki, haki
Dini ya na hukumu ya Yesu ni ya
haki.
Anasikia vibaya. Usome ndio ukweli hata kama unauma. Dini ya haki ni
Uislamu.
Barikiwe sana.
Si ninasoma kama ilivyoandikwa.
Ubarikiwe. Tushamaliza huko. Tushamaliza huko. Sasa sioni hata kitu ya kumjibu zaidi. Yesu, urudie andiko alilosoma, maana kuna wengine wamepita saizi wakusikia.
Gani hilo?
24:36. Maana alijua nitakuja hapo, ndio maana akaanza na hapo. Ati wacha nisafishe kwa sababu utakuja. Na kuja kweli. Laptop imekataa kuwaka.
Haya.
Mimi dakika zangu za mwisho mwisho. Wewe vipi? Soma andiko.
Lazima upewe muda wako jinafasi.
Alafu mkutano ni mkutano hapa, watu wapate raha.
Ni mkutano wa amani.
Ukitoka hapo, subiri kidogo.
Inasema hivi.
Ukitoka hapo umekunja sura, ati umekasirika na mkutano, basi nenda ambia Mungu kuna shida moja iko ndani yangu, uniondolee. Kwa sababu itakiwa utoke katika maneno ya Mwenyezi Mungu uende na hasira. Hapa ni kuvumiliana. Mimi na imani yangu, wewe na ya kwako. Hapa tuongee, tukitoka hapo siasa si tunapiga kura, tunasema mtu wetu ni huyu. Tunakubaliana. Wakristo, Waislamu, ukiwakuta katika chama cha siasa wanaweka dini kando. Kwa hivyo hii dini weka udini hapa, maisha yanaendelea kama kawaida. Soma andiko.
Walakini habari ya siku ile
Siku ile, yani siku ya kiyama ambayo hawa jamaa wanasema wanamsubiri
na saa ile hakuna aijuae, hata malaika walio mbinguni
isipokuwa nani? Kumbe hata Jibril, sijui Gabrieli, sijui Mikaeli, Israfili hawajui.
wala mwana, ila Baba peke yake.
Yaani Yesu pia yeye Mungu peke yake. Kwa hivyo unatakiwa umtegemee Mungu kama vile ilivyosema, usilaaniwe katika 17:5 kitabu cha Yeremia. Amwachaye Mungu akategemea mwanadamu amelaaniwa na Mungu. Wewe tegemea Mungu, alafu unanimulika aje wewe? Wewe vipi wewe? Kwa hivyo mimi mwenyekiti nimemaliza, hata kama imebaki dakika moja ama imepitisha, ni kwa ajili tu ya kupata raha duniani.
Tunaweza piga dua basi.
Haya, anasema nitangaze mada.
Tangaza mada alafu piga dua.
Sasa si mimi ndo nilitangaza, wewe ndio ulitoa eh? Kwa hivyo kesho tuje tuangalie dini ya manabii. Ati juzi ilikuwa nini?
Ama we sinaweza toa mada kesho nitakuwa
Ibada. Ibada. Itakuwepo eh? Ama nakupa ofa, chagua mada.
Majini ndugu za Waislamu.
Asante. Hakuna shida. Mada yoyote duniani tuko tayari kujibu. Kwa hivyo kama mlivyosikia, Wakristo na Waislamu na msiokuwa na dini. Mada ya kesho, je, majini ndugu za Waislamu? Ndio utajua hujui. Kwa hivyo wacha tuombe. Mwenyezi Mungu uishie milele, Muumba mbingu na nchi, tunakushukuru kwa kuwa mkutano umeenda vizuri. Tunakuomba yale ambayo tuweza kujifunza hapa yawe ni yenye kutusaidia katika maisha yetu ya duniani na ya kesho akhera. Ya Rabbi, tunakuomba jalia nchi yetu iwe ni nchi yenye amani, nchi ya watu wanaopendana, nchi ya watu wanaoheshimiana. Tofauti zetu za dini zisifanye kuwa sisi ni maadui. Tunakuomba katika nchi yetu, tupe baraka katika mazao, katika kila kitu. Watoto wetu wadogo wakuze katika imani, katika kupendana, ili waweze kushikilia nchi yetu, ili nchi yetu iwe ni mfano mwema katika dunia hii. Ya Rabbi, tunakuomba ongoza na viongozi wetu, wape hekima ya kuongoza taifa letu la Kenya. Na kwa hayo machache tunaomba tukiamini kwamba umetusikia, tusemeni amin. Kila mmoja anayempenda Mungu aseme amin. Na wewe hujasema, sema amin.
Maana hujasema kwa jina la Yesu.
Wewe mbona haribu wewe? Barikiwe sana. Mimi naitwa Ramadhan Kuria Pin Kaguo aka, wacha niache hiyo aka.
Safi. Mzee.